Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora cha updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamondplatnumz bana, kuweka wazi na kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii kuhusu mwanadada Zuchu na kusema kwamba Zuchu hakuwahi kuwa mpenzi wake, walikuwa wakiigiza tu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana baada ya kauli ambayo ameizungumza mzee mzima Diamond ambaye ni CEO kutoka Wasafi, yale ya kuwa kila mtu alikuwa anafahamu kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Sasa swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond kabla ya kurudi Tanzania, wakati yupo Dubai, mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alishawahi kupiga na mzee mzima Diamond, na watu walizungumza mambo mengi sana, japokuwa baada ya Zuchu kufanya hivyo hakuzungumza chochote na zilienda kimya kimya tu hivi, mwisho wa siku zikapotea. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram, upande wa Insta story ya mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi, siku ya jana amethibitisha hili swala kusema kwamba yeye bwana Zuchu hakuwahi kuwa mpenzi wake, lakini Zuchu walikuwa wanaigiza, kwa maana kwamba hili swala ambalo tulikuwa tunaliona kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, kumbe ilikuwa ni maigizo tu. Japokuwa kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakilihisi hili swala muda mrefu sana kuanza kuzungumza kusema kwamba hakuna mahusiano kati ya Diamond na Zuchu, na wengi kufika mbali zaidi kusema kwamba wamekuwa wakitengeneza tu hizi ili waweze kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii, lakini pia ili waweze kupata attention, kwa maana Wasafi bana wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitengeneza sana matukio ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, dhahiri shahiri ya kwamba yeye na Zuchu bana walikuwa wanaigiza, wala hakuna swala la mahusiano hapa baina yao. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii baada ya CEO kutoka Wasafi mzee mzima Diamond kuamua kuweka wazi kwamba yeye na Zuchu bana hawakuwahi kuwa na mahusiano bali walikuwa wanaigiza tu. Sasa baada ya kutoa hiyo kauli bana na kwenda viral kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki siku ya leo wamezungumza venye ambavyo wameielewa hii caption ya mzee mzima Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wameliunga mkono ile swala la mzee mzima Diamond kutangaza kusema kwamba yeye na Zuchu hawakuwahi kuwa na mahusiano bali walikuwa wanaigiza. Wengi wamesema kwamba Diamond na Zuchu bana, ukweli ni kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond kina ukweli, kwa sababu Diamond bwana alikuwa kimaslahi kwa Zuchu, na wengi husema kwamba Diamond bwana alikuwa kwa Zuchu kwa lengo na nia ya kuweza kuachia hii ngoma yake ya Komasava, ndio maana alikuwa akimng'ang'ania muda mrefu sana, kwa sababu za chini ya kapeti zinaeleza kwamba hii Komasava bwana bidada Zuchu ndio aliyoitunga, kwa maana kwamba alikaa chini na kuiandika hii Komasava, kumwandikia mzee Diamond na kumwambia Diamond ya kwamba hii Komasava lazima itafanya makubwa. Na ikumbuke tu kwamba wakati ameachia hii ngoma yake mzee mzima Diamond, Zuchu alishazungumza kusema kwamba bila yeye kumpa baraka Diamond, hii Komasava isingeweza kuwa kubwa kama hivi ambavyo tunaiona. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba Diamond alikuwa na Zuchu lengo na nia ili kuachia hii ngoma yake ya Komasava kwa kuhisi kwamba itakwenda viral kama ilivyokuwa, huenda ikawa labda kile ambacho amekuwa kikitaka kwa Zuchu kimekwisha, ndio maana ameamua kuzungumza kitu cha namna hii. Lakini kumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani naye pia alishawahi kulizungumzia hili kusema kwamba Diamond yupo kwa Zuchu kwa ajili ya maslahi tu, kwa maana kwamba maslahi yake atakapokuwa yamekwisha kwa bidada Zuchu, basi Zuchu atatemwa, kwa maana kwamba Zuchu atakuja kupigwa tukio bila yeye mwenyewe kutarajia, na ndio hicho ambacho kimeonekana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamond kuweka wazi kusema kwamba yeye na Zuchu hawakuwahi kuwa wapenzi bali walikuwa wanaigiza tu, na hiyo kauli ambayo wameizungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba hii kauli ambayo amezungumza Diamond ni kauli ya kweli, kwa sababu watu wengi walishazungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano, ila wamekuwa wakitengeneza haya ili kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii juu hiki ambacho amekizungumza CEO wa Wasafi mzee mzima Diamond. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond huenda tu ikawa labda wanatafuta trending kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hakuna mtu asiyefahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond, wamekuwa tu wakiact ili waweze kujipatia umaarufu, na hili bana limetokana na mwenyewe Zuchu kutengeneza mazingira ya kutaka kuachia album. Kwa hiyo huenda amemtumia Diamond atengeneze mazingira ya kuandika hiyo caption ili ionekane kwamba yeye na Diamond wameachana, ili kumake attention kwa baadhi ya mashabiki waendelee kumfuatilia mwanadada Zuchu juu ya album ambayo ameipanga kuiachia siku zijazo, kwa maana kwamba anasubiri sekeseke la masuala ya soka Simba na Yanga lipite ili Zuchu aachie albamu yake. Kwa hiyo ameamua kumpitia Diamond ili aweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii ili anapoachia hii albamu yake iwe album kubwa, kwa sababu tokea Zuchu awe Wasafi hakuwahi kuachia albamu hata moja, na hii ndio albamu yake ya kwanza, na ukweli ni kwamba hii albamu bwana wameiandaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wamekuwa Rumors, wamekuwa wakitafuta trending ili waweze kumfanya Zuchu aweze kuuza hii albamu yake. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki chini baada ya Diamond bana kuachia hiyo caption kuonekana kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu, ila walikuwa wanaigiza tu, kwa maana kwamba hakuna mahusiano ya Zuchu na mzee mzima Diamond. Sasa maswali mengine hapo kwenye vichwa vya mashabiki kwamba sasa itakuwaje kwa mwanadada Zuchu, kwa kwamba kama Diamond ametangaza kwamba Zuchu sio mpenzi wake, ina maana kwamba Zuchu ataondoka pale Wasafi au Zuchu ataendelea kuwa Wasafi kama mfanyakazi tu wa kawaida, kwa hiki ambacho amekizungumza mzee Diamond. Na wengine wamezungumza kusema kwamba huenda Diamond ametangaza hivyo anataka kurudiana na mwanadada Aaliyah, maana tokea Aaliyah arudi Wasafi, kiukweli Diamond na Zuchu kama vile hawana ukaribu ule ambao watu wengi wamekuwa wakiuona kipindi fulani hivi. Na kipindi fulani hivi Diamond wakati huko Dubai, Zuchu aliondoka hapa Tanzania kumfuata Diamond Dubai, lakini mahusiano yao yalikuwa kama vile kuna walakini hivi, na ndio maana tulikuwa tunaona Zuchu kama vile amekuwa akiforce sana kuwa na Diamond, kuwa naye karibu, lakini Diamond ameonekana kwamba kama vile haoneshi ushirikiano wa kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa wengi walihisi kwamba huenda kurudi kwa mwanadada Aaliyah pale Wasafi ndio kumepelekea kusababisha Diamond kumchukia mwanadada Zuchu, kutaka kurudiana na bidada Aaliyah. Lakini wengine wamezungumza kusema kwamba huenda Diamond amemsikiliza mama yake kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, kiasi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond na Zuchu hawaendani. Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kuwa na mahusiano na Zuchu licha kuwa yeye ametengeneza mazingira ya kutomtaka Zuchu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea baada ya kauli ambayo ameizungumza mzee mzima Diamond kusema kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu, bali Zuchu bana walikuwa wanaigiza yeye na Zuchu, wakati ya kuwa watu wengi wanafahamu kwamba Diamond na Zuchu bana walikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana kwa mitandao ya kijamii. Kila mtu hata mtoto mdogo ukimuuliza hivi sasa Diamond na Zuchu wapoje, lazima atakwambia kwamba wana mahusiano. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond kiukweli kimezua taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond kina ukweli ambao ameuweka wazi kusema kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu. Kwa hiki ambacho amekizungumza unakiwekea maanani au Diamond amekuwa akitafuta trending ili kumfanya mwanadada Zuchu aweze kuuza hii albamu yake, kwa maana kwamba mahusiano ya Zuchu na Diamond bado yanaendelea? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond kinatoka moyoni, kwamba yeye na Zuchu hawakuwahi kuwa na mahusiano bali wameamua kufanya haya ili waweze kuigiza na kumake attention kwa mitandao ya kijamii. Ukidrop ya comment hapo chini juu ya hiki ambacho tumekusogezea, tutapita na video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.